Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Na safari ya kuelekea Green City Mbeya, Mbarali katika mchezo wa NBC raundi ya tatu, Young Africans dhidi ya Ihefu, Ihefu akiwa wenyeji pale. Mara mwisho wananchi waliondoka pale na kipigo cha goli 2-1, kipigo ambacho huenda hawatakisahau katika historia yao. Ndio kipigo ambacho kiliharibu ile unbeaten 49 zikaishia pale kabla ya kufika 50. Na kwenda kuzungumza na mwanasoka nguli nchini Tanzania Amri Kiemba, miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri katika soka la Tanzania, lakini pia na mchambuzi wa habari za michezo ambaye naye tupo naye kwenye safari hii kuelekea kule Mbarali kwenda kushuhudia mchezo huu ambao unasubiriwa kwa hamu sana. Kumbuka ligi yetu kwa sasa ni moja ya miongoni mwa ligi bora barani Afrika ambazo zinafuatiliwa sana, na hasa michezo kama hii ambayo inachezwa mikoani ni miongoni mwa michezo ambayo inafuta hisia za mashabiki kutokana na aina ya performance ambazo timu ambazo zinakwenda kukutana nazo zimekuwa zikionyesha, hususan mechi ambazo wachezaji pia nao wa timu pinzani wamekuwa wakitumia kama platform kuonesha kwa timu pinzani kwamba hata nao wanaweza kucheza katika hizo timu. Twende tukamsikia Amri Kiemba, nikukumbushe tu.
Hatari bwana, tunaenda Mbeya lakini tunakwenda kuanzia kwenye mchezo leo hii wa Yanga pamoja na Ihefu. Pengine tupe mtazamo wako kuelekea mchezo huu hapo baadaye, ikiwa Yanga wanaingia katika mchezo huu wakiwa na kumbukumbu mbaya katika uwanja wa Highland Estate mbele ya Ihefu.
Ni mchezo ambao una sura mbili tofauti kwa kila timu. Kwa Ihefu wao wana hiyo imani kwamba wao walifanikiwa kuondoa ile unbeaten ya michezo 50 kuendelea, wao walikuwa wa kwanza kuiondoa. Na leo Yanga wanaenda kucheza pia wakiwa wameanza ligi bila kufungwa. Kwa hiyo kuna kitu kama kinashabiana na wao, kitakuwa kama ni sehemu ya driving force ya kuona kwamba ili tuweze kufanikisha hili na kuonesha kwamba sisi hatukubahatisha, ni sehemu yetu ya matokeo ya mchezo kwenye ligi kuu. Lakini Yanga pia wana sehemu ya kulipa kile ambacho kilitokea. Kwa hiyo unaona kila timu ina kitu ambacho kinawasukuma kwenye mchezo wa leo, na nadhani unaweza ukawa ni mchezo mgumu ambao tunaweza pia tukashuhudia rafu nyingi na kukamiana kwingi kwenye mchezo huu.
Ugumu wa mchezo huu utakuwa katika eneo gani?
Ni kitu ambacho kisichopingika kwamba Yanga wako imara zaidi eneo lao la katikati. Kwa hiyo kama Ihefu wanautaka mchezo huu, ni lazima wajaribu kuhakikisha eneo la katikati linakuwa sio eneo la Yanga kulitumia wakiwa huru, na wanaweza kupunguza baadhi ya vitu ikiwa kama wataweza kushindana zaidi kwenye eneo la katikati.
Mchezo wa mwisho wa Yanga wacheza na wa ligi kuu wacheza na Namungo. Namungo waliweza kuwazuia Yanga vilivyo. Kwa Ihefu unavyoitazama namna ya uchezaji wao, wanapaswa kufanya nini leo?
Mimi nadhani ni namna ambavyo Yanga wanacheza. Ili uweze kucheza na Yanga unabidi na wewe ukimbie zaidi ambavyo wao wanakimbia, kwa sababu ni timu ambayo inakimbia sana kiwanjani, hususan wakiwa hawana mpira. Yaani wale watu wasiokuwa na mpira ndio wamekuwa wakikimbia zaidi na kuonesha zile nafasi za kupasia. Ni ngumu sana kuona mchezaji wa Yanga sasa hivi kiwanjani ana mpira na anakosa mtu wa kupasia. Wengi ambao hawana mpira wamekuwa wakimtatulia hayo matatizo mwenye mpira, kwa sababu mpira wenyewe unasema kwamba aliyekuwa na mpira ndio mwenye matatizo. Wasiokuwa na mpira wanapaswa kumpa majibu yale matatizo ambayo anayo. Kwa hiyo Yanga wanalifanya hili kwa uzuri, na ili Ihefu waweze kushindana nao ni kujaribu kukimbia zaidi yao, kwa sababu hata madaraja ya uchezaji Yanga wana madaraja yao yako juu kuliko wachezaji wa Ihefu. Kwa hiyo ili Ihefu iweze kushindana na Yanga inabidi kila kitu iwe wa kwanza, kwa maana kushindana kwenye nguvu, waweze kuwini mbio, lakini pia maarifa na nidhamu ya mchezo ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikawafanya waweze kupata matokeo ya ushindi ama kusecure pointi moja. Lakini kama wakiingia kwa kila mtu kucheza kwa namna ambavyo anajua, nadhani ni ngumu kwa mchezaji mmoja mmoja wa Ihefu kushindana na wachezaji wa Yanga.
Kwa aina ya mchezo na uwanja ambao unakwenda kutumika, pengine utarajie mbinu za walimu wote wawili zikaenda kuamua mechi hii ama quality ya mchezaji mmoja mmoja kama kilichotokea kwa Namungo?
Kwanza mbinu ndicho ambacho kitu cha kwanza kwenye mpira wa kisasa. Mwalimu ameingia na mpango gani na namna gani wachezaji wanaotekeleza. Lakini kuna kile kitu cha ziada ambacho mtu anacho, ndio wakati mwingine huwa kinaleta ule utofauti baina ya timu na timu au baina ya mchezaji na mchezaji. Kwa hiyo huwezi kuacha mbinu za mwalimu, lakini bila kuwa na mchezaji ambaye ana kitu cha ziada, inawezekana mechi nayo ikawa ngumu kwa mchezo wa leo. Kwa hiyo inahitajika pia maarifa ya mchezaji baada ya kutekeleza mpango kazi wa mwalimu.
Mechi ili iwe ngumu lazima pia tushuhudie bato. Pengine kuna bato wewe mwenyewe unaisubiria ama tutaiona?
Hapana, sisubiri bato yote, nachokiona tu ni timu ya Ihefu Inajiandaa kushindana na timu ya Yanga, ndicho ambacho nachokiona. Lakini ukiangalia kwa mchezaji mmoja mmoja, huoni kama kuna mchezaji ambaye anaweza kusema fulani leo na fulani kutakuwa na kazi, sioni kwa timu ya Ihefu ukilinganisha na madaraja ya wachezaji wa Yanga.
Masaa ambayo yamebakia na huko wewe uko safarini, pengine ukapigiwa simu na kiongozi ama hata kocha, Kiemba, vipi mnasalimiana? Unaweza ukamwambia nini? Vipi hii mechi?
Unajua shida ni kwamba sisi tunazungumza hatuja kuwepo mazoezini. Yaani unakuwa na nafasi nzuri kama unaiona timu ikifanya mazoezi pale, unaweza ukawa na nafasi nzuri ya kushauri namna gani timu inaweza ikaingia. Lakini cha kwanza nachoweza kumwambia cha msingi ni kwamba mwalimu anapaswa kuwaheshimu wapinzani. Ya, ili aweze kufanikiwa, hatua ya kwanza ya kufanikiwa ni kuheshimu kile ambacho Yanga wanakifanya, ili yeye aweze kuanzia hapo kuweza kuwakabili, na sio ile kuingia kwamba wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili. Matokeo yake tunaweza tukashuhudia timu moja ikafungwa goli nyingi zaidi.
Kuharibu unbeaten ya Yanga Ihefu msimu uliopita, unadhani kunaweza kukaongeza ugumu wote wa mchezo?
Ya, inaongeza kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unachezwa kichwani. Kwa hiyo tayari kisaikolojia Ihefu wanajiona kama mashujaa kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo wanataka ile sifa ya ushujaa iendelee. Mwanadamu anapenda kusifiwa kwenye hali nzuri. Unaweza ukasifiwa lakini kwenye hali mbaya. Kwa hiyo kwa hicho bado Ihefu wanakihitaji na kitaongeza, huwa kuna nguvu inazaliwa ambayo haipo, huwezi kuiona wakicheza labda na Mbeya City akicheza na nani, huwezi kuiona, ila utaiona wakicheza na Yanga. Na ndio maana mara nyingi huwa mimi napenda kuzungumza na viongozi na kuwaambia ukitaka kumsajili mchezaji usimsajili kwa sababu anacheza na Simba na Yanga, msajili wakati wanacheza wao, anacheza na JKT Ruvu, anacheza na Dodoma, hapo ndo utamuona yule mchezaji halisi na ambaye ana influence ya kutoka ndani, sio ile ambayo inaletwa na mchezo.
Kufuzu makundi, tukimalizia swala hili kwa Yanga, pengine kuna kitu ambacho kinaongeza morali kwa wachezaji kuelekea mchezo huu wa ligi kuu?
Ya, ni kitu kizuri kwa sababu kama ingekuwa wameshindwa kufuzu kwenda makundi, nadhani wangeenda kwenye mchezo huu wakiwa na msongo wa mawazo na kutokuaminiana kwingi. Lakini sasa hizi hakuna mtu anatafutwa, nani alitufanya tusipite, nani alifanya hivi. Kwa hiyo wanapongezana, kwa hiyo timu inakwenda ikiwa na hali nzuri ya kiakili, na mwisho wa siku mchezo wa mpira wa miguu ni akili. Mwili ni kama tu unavyotumia jembe, ni mkono wako ndo unashika jembe unakata. Kwa hiyo akili ndo ambayo inaweza ikiwa vizuri, vitu vingine vinaweza vikafuata na kutafsiri vitu kwa wakati.
Bwana Kiemba, asante na tukuachie ukapige breakfast kidogo afu tuendelee na safari.
Inshallah.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.